Ilongero, karibuni sana katika ukumbi huu mjisikie raha. Baada ya shukrani hizo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka nipitie viongozi waliohudhuria katika kata zetu 21, tuone kata wamefika wote. Lakini hapa mbele yako namuona kata ya Mrama ipo, katibu wa Mrama yupo, simama usalimie.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Karibuni kwenye uzinduzi.
Katibu wa UWT na kijana wa itifaki Kimwa anatulinda huko, tunakuona. Karibu Naomi.
CCM oye! CCM oye! Uzinduzi wa kadi za kielektroniki oye! Hongereni kata zilizofanya vizuri. Kuna kata mmebahatika kupata mzigo mkubwa. Hongereni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ambao wapo hapo kumbini sasa hivi ni kata 10, kata 11 bado hawajafika. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii nimuite katibu wa Chama cha Mapinduzi, atakuja hapa mbele yenu, ataongea maneno ambao tumekuja leo hapa, tumekuja kwa kusudi gani, tufanye nini, alafu baadaye ataelekeza katiba kwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Mheshimiwa Katibu, karibu sana ili uendelee na ratiba hii. Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wangu enezi, wajumbe wa secretariat, mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge na ndugu viongozi kutoka Katani, asalamu alaikum. Fanga. Mfanga eh? Asante sana. Kukosea njia ndio kujua. Asante sana. Ndugu mwenyekiti, leo tuna zoezi maalum moja. Pamoja kwamba niliita na wenzangu, tunayo maelekezo ya kitendaji. Lakini leo lililopo mbele yetu ni zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa kadi za kielektroniki. Zoezi hili kimkoa tulizindua pale mkoani tarehe 9. Lifanyika kimkoa na tukaagizwa kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya zoezi lenyewe, basi lisifanyike zoezi kimya kimya. Kwa hiyo leo kiwilaya tunazindua rasmi, na sisi tutawapa wachache, utafanya kazi hiyo kama mfano na uzinduzi, lakini vivyo utafanya na zoezi ya kugawa kadi kwa wale kadi ambazo ziko tayari kwa kila kata. Kwa hiyo mtaondoka na kata zenu hapa, na nyinyi sasa huko mpeleke kwa wanachama mara moja. Kwa nini tunatakiwa tufanye hivi mara moja ndugu zangu? Tumekuwa na maneno hapa kwamba nyinyi CCM mnatusajili tu hamna kitu toka 2018 19, mbona hakuna kitu? Nyie matapeli waongo mnatuibia hela tu. Kumbe ilikuwa ni mchakato. Sasa zoezi limekamilika, limezinduliwa rasmi kule Musoma siku ya tarehe 5 wakati wa maadhimisho ya miaka 45, na sisi kimkoa tumezindua pale mkoani tarehe 9. Na leo tarehe 14 tunafanya kazi hii kiwilaya, na tunawataka baada ya kukamilisha leo na nyinyi muwapelekee wahusika mara moja. Inawezekana katika hizo kadi ikatokea kwa bahati mbaya haiko ya kwako, lakini tumehakiki. Msisite kuwasiliana na sisi wilaya ili tujue tunafanyaje. CCM oye! Lakini mbali na hayo ndugu zangu, leo tutakumbushana habari ya, kwa sababu mwisho wa mawasilisho ya hela za matembezi ya mshikamano ndugu zangu ni kesho, kwamba wanaingiza humo ndani kumbukumbu zote. Unataka ulipe malipo ya aina yoyote, unatumia kadi hiyo, ni kama kadi ya benki. CCM oye! Sasa mwenyekiti, tutaanza na hawa wachache kwa niaba ya sisi wenzetu. Nitaorodhesha hapa, tunazo watu 10 watachukua kadi kwa niaba ya wenzao kwa ajili ya kufanikisha zoezi la uzinduzi, lakini baadaye tutakuomba mwenyekiti, basi angalau kwa kila kata sasa utaita kata tuweze kwenda. Lakini kabla tujafanya hivyo mwenyekiti, nitaka tu niwape angalau kamtiririko, ni kata ipi imefanya sio vizuri lakini angalau vizuri, na ni kata ipi haijafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo naanza hapa kata ya kwanza mpaka ya 21 kwa mtiririko. Baadaye tutaangalia na kile kiasi ambacho wenzetu wameweza kulipia kama ada.
Nianze ndugu zangu waliotuongozea hili zoezi mpaka sasa ni wenzetu kata ya Mtinko. Wao wameingiza wanachama 1000, yani wamesajili kwa njia ya mfumo wanachama 1707. Japo kija kwenye hela sasa waliolipia ada tumepata shilingi 12,000 tu. CCM oye. Wanaofuata ni kata ya Ugandi. Ugandi wako wapi? Hongera sana bwana. Mtinko hapo? Mtinko, aha. Simama bwana. Hongera sana bwana. Wewe ndio umetuongezea zoezi la usajili. Umesajili wanachama 1707 na tumepata ada yako ya shilingi 12,000. Waliofuata ni wenzetu Ugandi. Simama ustazi, bwana Kawawa. Wewe ndugu yangu umesajili wanachama 1396 na waliolipia ada sasa kwako ni watu watatu tu, 3600. Kwa hiyo una kazi ya kufanya. Katika 1396 waliolipa ada ya mwaka ni watu watatu tu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini una kazi ya kwenda kufanya. Ya tatu ni Khanoda. Khanoda mpo? Wenzetu hawa wamesajili 1356. Bahati mbaya sana hakuna aliyelipia ada. Unaona tabu ya mfumo sasa. Tunaona yote kila kitu. Hatujakwenda huko, lakini hawa wote wamesajili lakini hakuna aliyelipia ada. Wanaofuata ni kata ya Mugunga, wamesajili 1025. Mugunga wako wapi? Hakuna aliyelipia. Imesha tu kusajili. Wanaofuata ni Mwasauya. Mwasauya mpo? Hongera sana. Umesajili 975, waliolipa ada tumepata shilingi 2400. Wawili. Una kazi ya kufanya. Wanaofuata Ngimu. Ngimu mpo? Hamna. Ngimu wamesajili 902, tumepokea 4800 kwa maana ya watu wanne. Hongera sana, si haba. Ana kazi ya kufanya. Namba 7 ni kata ya Msisi. Msisi wapo? Wenzetu wamesajili 667. Hawa naweza nikasema ndio walioongoza kwa kulipia. Tumepata shilingi 55,200. Tuwapigie makofi. Wanaofuata ni Mudida. Mudida. Wewe bwana umesajili 628, bahati mbaya hakuna aliyelipia ada. Katukumbushie bwana. Mwenyekiti. Ukisema hamna, yani kwa hawa ambao kadi zao zipo hapa. Inawezekana yeye CCM oye. Na hiyo Mudida ilikuwa namba 8. Namba 9 kata ya Kijota. Kijota mpo? Kijota uko wapi? Hongereni sana. Nyinyi bwana mmesajili 628 na wamelipia watu watatu tu. Kwa maana tuna 3600. Ada yetu kwa mwaka si 1200. Mara watu watatu 3600 kwa mwaka. Namba 10 ni Itaja. Itaja mpo? Itaja mwenyekiti wameniambia kwamba wamefiwa. Mheshimiwa diwani, katibu kata ameniambia kwamba ni msiba unawahusu, wameniomba radhi. Unaona taarifa nao. Nashukuru sana. Itaja wamesajili 556, waliolipia hela tuliopata ni 13,200. Wanaofuata Mrama. Mrama umesajili 480, tumepata shilingi 29,000 kama ada. Kazi unayo ya kufanya. Wanaofuata 12 kata Msange 474, hela tuliopata 8,400. Wanaofuata Makuro. Makuro mpo? Nyie mmesajili 435, tuna shilingi 9,600. Kata ya Ilongero makao makuu nyinyi mna 411, lakini kwenye ada mmejitahidi kidogo, tumepata 37,600. Hongereni sana. Mumeonyesha angalau makao makuu yenu, lakini mna kazi ya kufanya.
Tuhimizane wanachama waweze kwenda. 15 ni kata ya Meria 362, hakuna ada. 16 Kinyeto 343, tumepata 13,700. 17 Mgori 339, tuna 5,000. 18 Kinyagigi 338, hakuna ada. 19 Mogamo 324, hakuna ada. Kata ya Ntonge 260, hakuna ada. Na kata ya mwisho ni kata ya Magojoa 83, tumepata 6,200. Ndugu zangu, kwa nini nimesoma hapa? Ili tusitathmini kwamba tuko nyuma kiasi gani. Nyinyi mnajua mna wanachama wangapi kwa zile kadi zetu za zamani. Sasa mtalinganisha pale, mna kazi ya kwenda kufanya ni kubwa kiasi gani. Zoezi ni la kweli, na kadi leo mnaondoka nazo mkawaambie, kwa sababu haya mambo yana muda wake. Itakapofika wenzetu wale wamehamasika, wanahitaji kuandikisha, mlango utakuwa umefungwa. Sisi tu Wakristo tuna kahadisi fulani wanasema wanawali watano walialikwa kwenye sherehe, wengine wakakumbuka kubeba taa zao zikawa na mafuta, wengine hamna. Ilipofika mahali zinahitajika, ndio anataka aende akafanye nini? Akatafute mafuta. Alivyorudi mlango umefungwa na sherehe ya harusi kamkosa. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi tukawaambie wanachama wetu, ni kweli inawezekana safari hii kwenye hili zoezi tukaendelea kutambua na zile kadi za zamani, lakini watatakiwa walipie. CCM oye! Ni nia yao kwamba kabla ya mchakato kadi nyingi wanachama wengi wawe wamefika, lakini kwa trendi na spidi iliyopo wameona hakuna haja, wanatafuta kibali cha kuona namna gani na zile kadi za zamani waingie kwenye mchakato wa uchaguzi. CCM oye! Lakini napendeza unapojaza kwenye fomu yako kajaza na kakadi kazuri kama kiongozi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nitaka nitaje hiyo mujijue, una wanachama wangapi? Je, na hao ulioandisha una udeni kiasi gani la kuhakikisha hao watu wanakamilisha. CCM oye! Sababu ya kusema hayo ndugu zangu, niseme tu mengine la kuwakabidhi hizi kadi kwa niaba ya wenzao. Tungependa wote wapate, lakini bahati mbaya tulioma humu ndani hili na baadaye lile, alafu baadaye tutolee salamu hatimaye tuweze kuhitimisha. CCM oye! Naomba tuanze na ndugu yangu, tupe kadi ya
Natoa salamu kwanza, alafu ndio nakuja kutoa kadi.
baadaye afu ndio utatamka na kwamba umeshazindua kwa zoezi lile, utakuwa umeshazindua rasmi. Tukuombe ndugu yangu Adamu Athmani, katibu kata Ugandi.
Pigeni makofi mwenzenu anakuja kupatiwa kadi jamani. Kadi kazuri kweli kweli.
Hongera bana. Mkabidhi, mpe mkono, mpe mkono.
Kwa mwanangu.
Hongera sana.
Hongera sana katibu, mwanachama mzuri. Hongera sana. Haya.
Asante sana. Ongeza, muonyeshe hivi watu, onyeshe watu kwamba nani? Tumemaliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Itaja na Uzani wao hawajaja kabisa.
Lakini sasa waliopata wote watawasaidia. Haya. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sasa baada ya zoezi hilo sasa angalau tutolee salamu na utuzindulie rasmi zoezi letu. Karibu sana.
CCM oye! Oye! Hapo naomba tusimame tuchangamke kidogo, tuna kazi kubwa sana leo. Tuna imani na Samia.
Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia na Nyalandu.
Watendaji wakuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kata zetu oye! Uongozi wa CCM wilaya oye! Na sekretarieti yetu oye! Mheshimiwa ndugu yangu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Singida Vijijini, katibu mwenezi itikadi na siasa wa wilaya yetu ndugu yangu Richard, mwakilishi wa mbunge wetu ndugu Haruna, na makatibu wa sekretarieti wa jumuiya yetu zote tatu, alafu makatibu kata wa CCM mliopo humu, makatibu wenezi mkiongozwa na wenyeviti wa CCM baadhi waliopo hapa, mkiongozwa na Mheshimiwa Ghambilu mwenyeji wetu, na Mheshimiwa diwani au madiwani wachache mliopo. Umeona diwani wa Makuro yuko hapa, namuona diwani wa Ilongero yuko hapa, na wengine ambao hawakuja pia nadhani kutokana na mazingira yaliyopo. Asalamu alaykum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya wilaya yetu. Umuhimu wake, tunafanya kazi ya uzinduzi rasmi wa ugawaji wa kadi mpya za mfumo wa kielektroniki ambazo zimekuja katika wilaya yetu, mwendelezo wa zoezi ambalo lilifanywa na mwenyekiti wa taifa huko Musoma kwenye maadhimisho ya siku ya miaka 45 ya CCM kitaifa, na tarehe 9 tulifanya zoezi hili kimkoa. Mkoa wetu wa Singida tarehe 9 ulifanya kazi ya kugawa hizi kadi, wilaya zote za mkoa zilipewa kadi, na
Naomi, naomba utulivu. Naomi, naomba utulivu. Mwambie tusitishe hilo zoezi. Naomba hilo zoezi lisitishwe kidogo.
leo sisi kwenye wilaya yetu tunafanya kazi hii ya kukamilisha ugawaji wa kadi ili ninyi wenzetu mpeleke kwa wanachama wetu wa CCM ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu kutupa fursa na wakati wa kufanya hili zoezi. Lakini kipekee ni washukuruni sana ninyi nyote mliokuja. Kuitwa ni jambo moja, lakini kushiriki na kwenda katika wito ulikoitiwa ni jambo jingine. Leo tumepata changamoto ya neema ya mvua. Imeanza kunyesha mvua usiku kucha, na hata majira ya kutaka kuondoka wengine mvua ikaziba, na ndio maana wachache mmejitosa mhanga, hamjajali utope, mvua, baridi, lakini mmepiga hatua mpaka kufika makao makuu ya CCM wilaya Singida vijijini hapa Ilongero. Na washukuruni sana kwa moyo wenu wa uzalendo. Lakini nimshukuru pia katibu na sekretarieti. Kuchambua kadi hizi ilikuwa ni jambo zito, nitaji moyo pia. Wamezichambua kadi wazijue za kata fulani ni zipi na kata fulani ni zipi. Katika uchambuzi huo tukajikuta tuna kadi 33 ambazo si za wilaya yetu, za wilaya za wenzetu. Hizo tunazirudisha mkoani ili siwaendee wenyewe. Lakini kadi zilizobaki hapa kwetu ni kadi 2598, hizo ambazo tayari nilishazifanya kazi ya kuziwagawia hizi kata zetu. Lakini naomba niwaambie, kadi hizi lengo letu lilikuwa tutasajili wanachama 47,971. Wilaya yetu ina wanachama 47,971. Lakini tuliowasajili mpaka ilipofikia mwisho wa mwezi uliopita tumesajili wanachama 13,899. Lakini katika wanachama hawa 13,899 leo tunatoa kadi mpya hizi 2,598. Ndio kusema kadi ambazo wanachama wake wamesajiliwa Bado hazijaja, ziko makao makuu zinaendelea kutengenezwa, ni kadi 11,268. Hizo ndio tunasubiri, ziko kwenye shughuli za kuchapishwa halafu ziletwe. Na mwenyekiti wa CCM Taifa alitoa agizo alipokuwa Musoma kwamba hizi ni awamu ya kwanza, lakini matembezi ya mshikamano unaendelea ambayo tumeyafanya, moja ya kazi itakayofanywa na hizo hela ni kuendelea kufanya spidi au kuongeza kasi ya uchapishwaji wa kadi hizi, ili angalau kwa siku chache zijazo kadi zote za wanachama ambao wamekwisha kusajiliwa ziweze kuletwa katika wilaya zetu, na zikiletwa kwenye wilaya zetu na sisi tutazisambaza. Kwa ajili hii, kwa leo hii, Mheshimiwa Katibu na wajumbe mliopo hapa, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa watendaji wa kata zote za wilaya yetu. Walipopokea agizo hili, wamesajili wanachama wengi, na hawa wengi waliopatikana katika 13,899 leo tunatoa kadi 2598. Kama si juhudi ya kazi ya hawa, manake hata zoezi hili pia halingekuwepo. Hongereni sana watendaji wa chama. Kusajili wanachama wengi ni jambo moja, lakini kuna hoja ya ulipaji wa ada. Hatuwezi kusajili wanachama wengi wasiolipa ada. Haikubaliki kikanuni na haina afya ya chama. Uhai wa mwanachama yoyote katika chama chochote duniani ni uhai wa kulipa ada. Namba moja. Namba mbili, kushiriki vikao vinavyomhusu na michango ya wajibu unaomhusu. Nitoe wito watendaji wenzangu, kwa umuhimu na kwa shabaha ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, hatuwezi kuwa na wagombea ambao hawajalipa ada. Hatuwezi kuwa na wagombea ambao si wanachama hai. Haikubaliki kikanuni, wala si swala la mwenyekiti Nyalandu. Swala la ada linamfanya mwanachama akubalike kuwa mgombea, lakini akubalike kuwa na sifa ya kuwa mwanachama hai wa kupiga kura katika zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo ni vizuri nitoe wito kwa kipindi hiki tulicho nacho, tunaporudi maeneo yetu tukafanye kazi kwanza ya kuendelea kuwasajili wale ambao bado hawajasajiliwa, maana tuna wanachama 47,000. Hawa 13 ni sehemu ndogo, wala hajafika nusu. Tukafanye kazi ya kusajili kwa kasi kubwa na kwa juhudi kubwa, kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi kimefanya mageuzi. Kuingizwa kwenye mfumo, tunaingizwa katika utandawazi, tunakwenda na teknolojia na sayansi. Chama chetu ni tofauti na vyama vingine. Makao makuu wanataka wawajue wanachama wa nchi nzima, kila wilaya na kila kata na kila tawi ni wangapi, walio hai ni wangapi. Yaani katibu mkuu yuko Dodoma atakuwa anajua Singida vijijini wanachama hai ni wangapi, wasio hai ni wangapi baada ya kusajiliwa. Habari ya kudanganyana kuandika takwimu hewa haipo. Huko ndiko tulikofika sasa, ndugu zangu. Ile enzi ya kupokea ada ya mwanachama alafu baadaye ukapata shida ukauguliwa ukaitumia kwa matumizi fulani au ukafanya shughuli nyingine ambayo sio makusudio ya ada hiyo, alafu namwambia katibu kata wako, wewe katibu tawi, mimi sijapokea ada yoyote mpaka sasa. Kumbe umepokea 15 umezitumia mtaa mwingine. Kwa mfumo huu sasa biashara hiyo sasa haipo, maana mwanachama analipa kwenye mfumo, kwenye simu yake. Wewe katibu tawi huna kesi na ada ya mtu, maana imeenda kwa simu yake mwenyewe. Katibu kata huna kesi na mtu, ada imeenda kwa wewe. Utakuwa unatoa taarifa tu, waliosajiliwa na waliolipa ada, biashara imeisha. Na katibu atakapokuwa amepata akiingia kwenye mfumo kwa kuangalia nani takwimu kwenye mfumo, pia inaweza kumsaidia kujua kata gani imefanya kitu gani, imefanya kitu gani, na wanachama waliosajiliwa na ambao wamelipa ada wako namna gani, atajua. CCM hoye! Lakini tumepata maelezo zaidi kwamba hiki kikadi hiki kinatumika kama vile Kitambulisho inatumika kama kadi ya gari au kadi ya benki. Kadi ya nani? Kadi leseni ya gari. Leseni yako inaweza kukusaidia wewe kwa shughuli fulani au kwa utambulisho. Lakini sasa hivi hizi kadi za kielektroniki zinatumika pia, wamesema zinaingiza habari zako zote za yani habari zako zote ambazo unatakiwa, ile unasema CV. Umezaliwa mwaka gani, elimu yako, makazi yako, anwani yako iko mle. Kwa hiyo makao makuu na hata watu wa polisi wakiamua kumsaka Nyalandu, wakiishika ile kadi na wanafika mpaka nyumbani kwangu wanakuja kunichukua. Lakini imesaidia pia mhalifu, kadi hiki kikadi hiki ikikamatwa pale, wanajua huyu Idi ni mwanachama CCM, ni mwana CCM, anakaa wapi? Leteni kadi yake. Ikishaletwa kadi yake pale, watu wakipiga picha pale tayari inakuonyesha. Kwani sasa hivi hizi hawa wamezijuaje? Ukiziangalia hivi mjue zinazo pale, hawa wamejuaje hawa wa Mkalama, hawa wa Manyoni, hawa wa Singida mjini, wamejuaje hawa? Ilikuja kupigwa picha tu kwenye kialama kile ambacho kimekaa kama nani pale. Kimekaa kama kimkeka kile. Kialama kile kilipopigwa na picha hivi inatoka kwenye skrini ya simu. Inaonyesha Juma Abdalla, tawi lake, wilaya yake na kata yake. Biashara imeisha. Ya Manyoni, wa Mkalama. Ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hivi kadi ni muhimu kuliko maelezo. Na sasa hivi serikali imeamua kusajili makazi ya kila mtu, mtaa anakokaa, na rais ameagiza kwamba wamepewa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba hili zoezi lifanyike ndani ya muda mfupi, kati ya sasa na mwezi wa 5 liwe limeisha. Naomba nitumie nafasi hii ya kufanya uzinduzi wa kutoa kadi mpya. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu, kwenye matawi yetu, mpaka kwenye mashina yetu, mkipata taarifa kwa viongozi wa serikali kwamba sasa tunasajili makazi ya kila mtu katika vitongoji na katika mashina, naomba chonde chonde shirikini hili zoezi vizuri. Mkishiriki zoezi hili vizuri, mtakuwa mmesaidia pia hili zoezi hili la usajili hili nalo, mtu akishasajiliwa kuwa makazi yake ni wapi, maana yake na sisi kwenye chama, kwenye kadi yako hii ya kielektroniki inaingizwa na makazi yako mle. Kwa hiyo utakuwa unatambulika kila mahali na unaweza kutembea nayo hii ikakusaidia kwenda kila mahala, na ukieleza, ukitoa watu wanapiga wanakuona wewe ni mahali, kumbe ni raia mama, ni mwana CCM safi huyu. Basi unapokelewa, unasaidiwa. CCM oye! CCM oye! Au una mzigo wako Isa, nyie mnafanyaga shughuli, niletee mzigo wangu Manyoni bwana. Haya, ukimpa anwani yako kwa kadi yako ile, mwenzio akishaipiga na anajua kabisa Isa yuko. Mtu anaweza akafika hapa na anakuja mpaka kwenye kitongoji unapokaa. Kadi hii inamsaidia.